My capacity as the party leader of Linda Mwananchi, I came here to make a courtesy call. I couldn't wait any longer because I know Mheshimiwa Waziri has been Raila's daughter, very close to the heart of Raila Amolo Odinga. And in all the political work of Raila Amolo Odinga, when Aisha Jumwa was not there, Raila would not be happy. And she's eloquent, brilliant, and I can say without fear of contradiction, the coast has now a leader who can help us work with her in the coast to transform our lives in the coast and also in the Republic of Kenya.
Mimi sasa niko tayari kuzungumza na wale ambao ni like-minded kwa sababu ya manufaa ya watu wa Kilifi Coast and the country at large. So this morning I have received Mheshimiwa His Excellency the Governor of Siaya and his team. Tumeongea maneno ambayo ni ya faida na mimi nimeyaweka katika akili yangu, katika moyo wangu. Bado na consult pia na wananchi wa Kilifi County and Coast, lakini nataka niwaambie ya kwamba kule mbele kuzuri.
Rais President has been supporting Aisha Jumwa. Today, we can confidently say she has spent over 70 million from William Samoei Ruto. Confidently. Hawa ambao wanaambiwa wamfuate wamepata pesa ngapi? Magashirwa ni? Magashirwa. Yeye anasema rais amemwacha hata kazi ya kufegia hakumpatia. Mimi sijui kufegia ni kazi gani. Hata kazi ya kufegia haku. Lakini alipoanguka kura, si alipewa kazi ya waziri? Hii kazi ya waziri alipewa na nani? Si alipewa na Ruto? Leo anasema hii serikali ya UDA hajapewa hata kazi ya kufanya nini? Ya kufegia. Alipotolewa pale, si alipewa kazi ya Kenya Roads Board, tena chairperson. Si alipewa? Akatoka ODM tena, akaingia UDA, akaingia nini? PA. Ametoka PA, akarudi wapi? UDA. Sasa anataka kudanganya watu wa Kilifi kwamba ati William Ruto amemtesa. Mimi nataka niwaambie huyu mama nimemjua trick zake. Trick yake ni kutumia nini? Machozi. Alipokuwa na kesi zile zake, alikuwa kila siku anapiga simu akifanya nini? Akilia. Si tulimuona? Kila siku anapiga simu akifanya nini? Akilia. Saa hii maneno ya mwendea mrama, yeye mwenyewe alijipeleka kusema lazima ahakikishiwa. Rais akamwambia siwezi kukuhakikishia mpaka wazee wafanye nini? Wakae. Haona haki harira we tandoki za machozi. Ili apewe nini? Tikiti. Jana tukamwona tena akifanya nini? Muambie mkimwona Owen amesema watu wa Kilifi wamekujua. Machozi this time haitafanya kazi. Machozi haitafanya kazi. This time machozi haitafanya kazi. Nyinyi tunaelewana hii maneno? Kwa hiyo mimi nataka niambie Mama Aisha Jumwa, hii chama ya UDA itabaki chama imara.